Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry ametua Puerto Rico baada ya kushindwa kurejea nchini mwake. Henry aliwasili katika mji mkuu wa San Juan hapo jana akitokea jimbo la New Jersey nchini Marekani. Ghasia nchini Haiti zimeongezeka bila kuwepo kwake, huku magenge yenye silaha yakijaribu kuteka uwanja wa ndege wa kimataifa ili kumzuia kutua. Kwa siku chache zilizopita, Bwana Henry alikuwa hajulikani aliko kufuatia ziara yake nchini Kenya. Ndege ya Ariel Henry ililazimika kuelekezwa Puerto Rico, eneo la Marekani, baada ya kuzuiwa kuingia Haiti na Jamhuri ya Dominika. Jamhuri ya Dominika ilitangaza kufunga anga yake na nchi jirani ya Haiti ambayo inashiriki kisiwa cha Hispaniola. Kiongozi wa nchi hiyo Luis Abinader hivi karibuni alisema hatua zitachukuliwa ili kuhakikisha kiwango cha amani na udhibiti kinadumishwa katika mpaka wake wa ardhini. Sababu kadhaa zinaweza kuelekezwa kwa nini ndege ya Bwana Henry haikuruhusiwa kutua Haiti. Kwanza, tangu hali ya hatari kutangazwa, safari zote za ndege zimekatishwa hadi ilani nyingine itakapotolewa, na uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Port-au-Prince kimsingi umefungwa. Sababu nyingine inaweza kuwa kwa usalama wake mwenyewe, huku hofu kubwa kwa waziri mkuu na wafuasi wake pamoja na huko Washington ni kwamba jaribio lake lisilofanikiwa la kurudi nyumbani linamdhoofisha zaidi. Hii inatoa hisia kwamba mamlaka zilizo chini yake zinabatilisha nia yake ya kurejea katika ardhi ya Haiti. Hata hivyo, lazima atambue hatua yake inayofuata wakati nchi yake inashuka zaidi kwenye machafuko. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.